Bila kusahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakuletea ni namna gani unaweza ukajifunza teknolojia bure bila malipo yoyote. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukaweka yale maelezo ambayo yanakuwa yako automatic badala ya kuchukua muda mrefu unayaweka kwenye chaneli yako ya YouTube. Kwa mfano, maelezo ambayo nazungumzia hapa ni kama mfano, tuna search channel yetu ya channel yetu hii hapa. Sasa maelezo ambayo naenda kuzungumzia hapa ni kama mfano hii Channel yetu hii, haya maelezo unaiweka automatic.
Moja mfano.
Unaweza kuona ni maelezo marefu. Sasa nataka nifundishe ni jinsi gani unaweza ukaweka haya maelezo pale unapo-upload picha, tayari maelezo yanajiupload yenyewe automatic. Kwa hiyo kuna njia rahisi ya kufanya hivi na ndio leo unaenda kukufundisha. Kabla tujaendelea, kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe pamoja na sisi, tunakupa video nzuri. Lengo letu ni kuelimisha vijana na watu wengi wa rika zote jinsi ya kutumia mitandao. Unawezaje kuweka haya maelezo ambayo yanakuwa automatic na mambo mengine kama vile tag na vitu vingine? So leo ndio siku ambayo nakufundisha, ni fuate taratibu hatua kwa hatua na kufundisha ni jinsi gani. Kitu cha kwanza unatakiwa kwanza ulog kwenye YouTube account yako, YouTube channel yako. Kwa mfano niko kwenye YouTube yetu hapa ya T4B Skills. So nataka nipate hayo maelezo, nataka niweke hayo maelezo. Unaenda kwenye icon yako ya channel yako kama hii hapa. Baada ya kwenda uta switch kwenye, uta click kwenye YouTube Studio. Baada ya kukliki kwenye YouTube Studio itakupeleka moja kwa moja kwenye channel yako. So kitu ambacho unatakiwa kukifanya hapa ni kwamba utaangalia upande wa kushoto kuna setting, utaklik setting. Kwa hiyo kwenye hizi setting utaona general, utaona channel na vitu vingine. Kwa hiyo kama general hii hapo, unaweza ukaklik basic information kama hizi za kutegi vitu. Hizo ni basic information ambazo unakutana nazo. So hapa ndo unaenda, ni sehemu ambayo tunaenda kukufundisha ni namna gani unaweza ukaupload maelezo yako. Maelezo yetu ndo kama haya hapa. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka maelezo ambayo ya awali ni kwamba pale unapo-upload video na tayari haya maelezo yanakujia. Kwa mfano mimi nimeupload hayo maelezo, na hapa unaweza ukaweka tag, mfano unaweza ukaweka biashara, biashara, ujasiriamali, ujasiriamali, mafanikio, mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Amazon. Mfano, yani hizi ni tag ambazo zinasaidia mtu unapokuwa unatafuta video, unatafuta kitu ambacho kinaendana na hii, kwa hiyo video yako inakuwa inatokea. Mfano naweka hii hapa oh sorry. Kwa hiyo hapa mfano hizo zinatosha, so unaweza ukasave maelezo yako. Aidha unapoona hazitoshi, kwa mfano unaweza ukaenda hata kunako ukasave. Hii inakusaidia kwamba unaokoa muda kutumia muda mwingi. Mfano hizi ni mambo ambayo unakutana nayo unapokuwa una upload picha zako. Kwa hiyo haya mambo unatakiwa uyaweke kabla ili kuepushia muda wa kuanza kuyaseti. Mfano lugha, mfano nani, licensing na category, caption certificate unaweza ukaviweka kabla ya huja-upload video. Sasa haya maelezo yanaonekanaje? Tunaenda sasa ku-upload video yetu ili tuhakikishe kwamba haya maelezo yanapatikana vipi. Okay. Kwa mfano video hii hapa tunai upload.
So unaweza ukaona haya maelezo tayari yamejitokeza hapa. Kwa hiyo yale maelezo ndo haya hapa, unaona yanajitokeza. Na ukiangalia kwa chini, unaweza ukaona yale mengine ambayo tulikuwa tukiyatambulisha ndo haya hapa. Kwa hiyo yote yanakuwa yako hapa. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inakusaidia wewe kuepusha muda na maelezo ambayo yanakuwa yako automatic, badala ya kuweka mara kwa mara unapitia. Kwa hiyo inakusaidia kwa muda mchache sana unakuwa una upload. Kwa hiyo maelezo ndo haya hapo. So kama hujanielewa naweza nikarudia mara moja zaidi. Ni kama ile education tuliona na hii hapa tuliona. Kwa hiyo kama hujanielewa naweza nikarudia mara moja zaidi ili nipate kukuelewesha. Una click hapa, unaenda kwenye oh, okay, tuko kwenye nani yenyewe. Una click kwenye setting, una upload. Kwa hiyo unaweza ukaja ukajaza maelezo yako hapa na ukajaza tag zako hapa, au uka upload ukaandika jinsi ya kufanikiwa kwa mfano. Baada ya kuandika kwenye kompyuta una enter, natumia nani tena, unaweza ukaandika kwa mfano jinsi ya kukuza biashara. Mfano nikiandika hivyo na click hivi inakuwa inapendeza. Kwa hiyo una save. Kwa hiyo ndio namna rahisi ya kuweka maelezo ambayo yanaweza kukusaidia watu wanapokuwa na search video zako wanakutana na video zako kwa urahisi, kwa haraka zaidi. Asante sana, subscribe kwenye channel yetu, uwe pamoja na sisi tuendelee kupa mambo mazuri bure.